Sasa hatimaye tena tunazidi, tuko na singo nyingine kutoka pale pale. Leo kuna historia moja fupi kidogo nataka ni kazi ambayo ilikuwa ni muhimu sana ikipa, lakini katikati yao wana washikaji. Alo wapa kazi jamaa anaambia kweni stand by kwa sababu msijali, kuna mtu wametumwa kuja kumkomboa. Naambia pesa itafika jioni, jamaa ndo atapewa pesa yao. Anaitwa Macruz. Jamaa hakumjua vizuri Macruz kwamba anafanya kazi kwenye vitengo vya kigaidi. Hii sniper inaitwa ni bunduki kubwa kidogo ambayo anatumia. Hii ni 14 MI. Risasi yake ni kubwa sana, achana na ile 12, ni 14. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Jason ambaye yuko ng'ambo kidogo, achana na nyoka ambaye anapita. Na huyu ni Zachan. Jamaa anaambia stay. Kwa hiyo jamaa wote wanafanya kazi kama masniper tu. Yaani hawana wale ambao wanakuwa kama makucha. Anatumia usniper kwa sababu wanaamini kazi yao. Kila mtu akimwambia ambush inakaribia. Kwa hiyo stay on. Jamaa anaambia hawa hapo. Kwa hiyo juu naye akapewa habari. Sasa msafara ulikuwa ndio huu hapa. Unakaribia kufika sehemu husika. Picha ndio inaanza hapa. Mzigo unaitwa Extraordinary. Na majambazi mwenyewe. Sasa shuruba hii ni nzito kidogo. Yaani ni bonge la dude. Nikikwambia bonge la dude basi ni bonge la dude kweli kweli. Aambia wewe utadili na Rolls Royce hiyo ya katikati hapo, ambaye kuna mtu alinunua Tanzania, waandishi wa habari wote wakamfuata. Anaambia nimekukopi brother, iungue hiyo Rolls Royce. Anasema show time now. Angalia, cheki dude hilo. Yaani ngoma ni moja hiyo. Kimbaya ni kwamba waligundua hapana. Vinginevyo tunakufa. Fanya ni ya kigaidi. Akaacha jamaa wa fire pale. Hali au na mtu ambaye inatambulika ndio huyu. Yeye.
That was a brilliant job.
Anasema brilliant job, yani kazi ya kipaji. Sasa wanacheki yule anayekuja na mzigo wa silaha.
To rescue operation.
Anasema hii ni rescue operation na mpango wa ukombozi inaitwa Tactus. Alianza kupiga risasi kwa washikaji zake. Washikaji wame nini? Na hii chunusi yake kubwa.
Jason!
Jason!
Where?
Nini? Rudi nyuma. Wanamjuaga huyu jamani kimbembe akichenji hapa manake mchezo utaungua huu.
You saved my life today.
Ambaye umesaidia maisha yetu maana leo.
Rest assured, our
Kwa hiyo tutakulipa double kama ilikuwa ni buku buku mbili.
Training tasks.
Anasema mimi nitakuwa nimeenda kinyume maana ninafuata ile training tax.
Training village, you're amazing.
Tuna make pesa.
Takes money.
Anasema gent sichi.
Everything with you.
Tunaweza tukachukua kila kitu tukakupa kama kiongozi wetu. Kuwa tayari na sisi. Njia tulofikia hatuwezi kushirikiana tena kazi na hawa washikaji. Anaambia achana naye huyu kwa sababu anajiona yeye ni sniper ambaye akosi, ndio maana sasa tutajua cha kumfanyia.